Kwa majina ni Sylvia, mkaaji ya Nakuru County, na ninataka niongee na tena sitaongea rahisi vile mnaweza ichukua hivyo, nitaongea kwa machungu. Na sasa nataka nianze na Rais Ruto. Ulikaa kwa hiyo kiti juu hukuchaguliwa. Kama wananchi walikupea kura yao kweli, mtu alitoka kwake akikosa kulala, akikosa kazi yake, ili akuje akupee kura yake, aungekuwa unaenda na Kenya vile saa hii Kenya iko. Watu wanaumia, hakuna matibabu Kenya yetu, madaktari wameenda mgomo ili uwape pesa yao, hapo uoni. Nataka niongee na we rais. Nilisikia ukisema sijui saa hii vita, sijui itakuwa nini nini. Kwa nini uangalii nyuma uokoe watu kwanza ndio uende udanganyane mali? Tumezoea na udanganyifu yako. Tumejua we unapanga, unapangua, unapanga, unapangua. Tumechoka na uongo yako Mr. Ruto. Angalia vile Kenya iko. Nilikuwa medi hapo, tulikuwa na wagonjwa, mi mwenyewe nilikuwa mgonjwa. Hakuna matibabu. Kama una pesa ya kununua daktari ili akuja kushughulikie, hakuna daktari mwenye anasonga karibu na wewe. Watu wanakufa asubuhi, usiku, asubuhi, jioni, mchana, watu wanakufa, na si ati ni kifo ambayo inachukua mtu juu walishamwekea atakufa. Anakufa juu hakuna matibabu, hakuna madawa. Daktari anakuja anakuangalia ni matreni na wanaanza safari wanaenda. Ili utoe pesa yako kwa mfuko upeane, ndio wakuje wakuangalie mgonjwa wako. Mr. Ruto, angalia hapo madaktari. Saa hii hata we kama uko mgonjwa hawatakimbia kukupeleka nchi za ng'ambo, wataanzia Kenya hapa ndio utolewe hapa ukipelekwa huko. Naona vile saa hii Kenya inaenda. Tunaongea kwa machungu, si kupenda kwetu, na hatukujua kama we ni msaliti, we ni muuaji. Mr. Ruto, kama ungekuwa mtu mzuri mwenye uko na roho, mwenye uko tu, yani ukiangalia unaona binadamu mwenzako ni kama wewe, Kenya ingeenda mali Kenya iko saa hii. Na ni vile we ni muuaji, na tumechoka. Hata accident kwa mabarabara hatujui hii damu walikuitisha damu kiasi gani ambayo bado hujaridhika nayo. Tunakuomba angalia madaktari, angalia madaktari ili warudi kazini wahudumie watu wao. Hatutakimbia tuende Uganda ati tunatafuta matibabu ama tuende Tanzania tunatafuta matibabu, na tuko na wasichana wetu wenye wamesoma hiyo kazi na tuko na vijana zetu ambao wamesoma, ili ati wewe umekataa kupeana pesa na huku unazunguka asubuhi na jioni unazunguka, hiyo pesa ambayo unazunguka nao unakula kwa moteli kubwa kubwa, kwa nini ulipi madaktari?